Bana, mimi naitwa PNC, msanii toka Mwanza, na leo niko hapa kwa ajili ya piga stori mbili tatu na watu wakali Bongo Project, au sio bwana?
Yes.
Mama, au kuna mimi ndo maana nateseka, nateseka, ulimwengu wanielemea, nimekuwa kama teka mateka, ni wapi tena nitakuja kukuona, kwani mateso mimi yaniandama. Ni wapi tena nitakuja kukuona, kwani mateso mimi yaniandama.
Siku nyingi siko nawe mama.
Ngoma. Siku nyingi siko nawe mama, matatizo yananisakama, napenda nikuone hata siku moja, lakini nasononeka itowezekana. Najua yote hayo mapenzi ya Mola, sitoweza kukuona. Tazidi kukuombea huko kwa Mola, kulaze mahala pema. Mama, kaa ukijua duniani sina pa kukimbilia, kila ulichoniachia ndugu zangu ndicho walikigombania. Nateseka mama, umenitoka na kukumbuka, machozi yanadondoka, natamani nikuone lakini haitokuwa sawa, na hicho ndicho kitu mwanao chanifanya napagawa. Mama, au kuna mimi ndo maana nateseka.
Poa sana. Ni PNC kwenye Bongo Project. Unaweza pia kutufuata kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii ambao ni Bongo Project kwa upande wa Instagram, lakini Facebook pia ni Bongo Project. YouTube channel yetu ni hiyo hiyo inayokwenda kwa jina la Bongo Project. Lakini pia unaweza kutufuata kupitia website yetu ambayo ni www.bongoproject.org. Karibu sana. Leo hii tuko na PNC, umemsikia? Kaanza na kibao chake cha kwanza ambacho kilimtambulisha kwenye ulimwengu wa Bongo Flava. Kwa hiyo ulimwengu wa Bongo Flava ulimtambua kwa kibao cha Mama.
Mama, na hicho ndo kibao ambacho kilinifanyia wepesi sana mimi kuweza kupata kolabo na Mr. Blue.
Producer alikuwa nani wa ngoma ya Mama?
Producer wa wimbo wa Mama alikuwa ni Mr. Mo. Producer mmoja alitokaga Kenya, akawa amekuja pale Mo Record Mwanza kule.
Okay.
Alivyokuja pale, mimi nilikuwa napenda kutembea tembea, kutembelea maeneo ya kule studio. Sasa kulikuwa kuna dada yangu mmoja pia anaitwa Jamila, alikuwa anapenda sana kunipitia, naye alikuwa anapenda sana, ananipitia twende studio, tunaenda.
Yes.
Tukienda pale tunamkuta huyo producer pale anatukaribisha vizuri, yaani akatuchukua kama vile wadogo zake, watoto wake, kwa sababu ni watoto wake, kwa sababu yeye ni father kabisa yeye.
Wadogo zake fulani. Sababu kipindi hicho alikuwa bado mdogo sana.
Bahati nzuri sasa mimi yani tukatokea tu kuivana sana, tukawa marafiki wakubwa sana. Hata akitoka bwana tutoke tukanywe maziwa, kwa napenda sana kunywa maziwa sababu alikuwa anapenda kutumia sigara sigara. Kwa hiyo ikifika mida fulani na mimi napata unafuu wa kwenda kuyapiga maziwa fresh na nini. Hivyo kuzoeana zoeana, siku akaniambia unaweza kuimba vizuri.
Noma sana.
Maana nilikuwa naenda hajawahi kuona kama naimba, ila nilikuwa nawasindikiza wenzangu tu.
Sasa.
Nikamwambia mimi naweza kuimba pia. Akaniambia em nakuwekea biti ujaribu kuimba. Ndio biti ya kwanza kuniwekea ya wimbo wa Mama, ndio na mimi ndio kuidandia biti yenyewe alikuwa ameitengenezea huko huko Kenya, akawa amekuja nazo. Nilivyoidandia akaona inaenda vizuri, akaniambia basi sawa, tutoke tukishakula turudi tufanye tuingize sauti. Kweli tukafanya hivyo. Tulivyoenda kula tumemaliza, tukarudi tukaanza kuingiza sauti. Yeye mwenyewe aliipenda sana hiyo ngoma. Basi akasema sasa hii mimi kuna mtangazaji anakujaga hapa, kipindi hicho Kidboy alikuwa anapenda kwenda pale, nitakuwa kumsikilizisha huu wimbo.
Kidwa.
Kweli ameenda pale Kidi akasikilizishwa ule wimbo, akawa ameupenda sana na yeye pia. Sijajua ilikuwa na mahusiano gani huo wimbo na yeye pia. Akauchukua akaondoka nao, akawa anaupiga kituo cha redio Mwanza kule.
Kipindi hicho iko pale na Showtime, sio?
Akawa ananisupport, kunisupport, kumbe watu wanapenda huo wimbo. Na mimi kipindi hicho sijamwambia hata baba kama naimba. Maana baba alikuwa ananiona tu napitiwa na watu tu wasanii wasanii, naenda kula ananionya, wewe haya mambo ya kijinga jinga miache. Lakini sasa uni uni tu, uni uni tu.
Unakaa na wahuni hapa.
Siku sasa anakuja kusikia wimbo, watu wanamwambia huu wimbo ni wa kijana wako. Kuna watu ambao walikuwa wananifuatilia fuatilia sana, ambao walikuwa karibu na father.
Ndio.
Ndio akamwambia wa kijana wako huu wimbo.
Mm.
Kijana wangu yupi? Si ndio huyu hapa, jina langu la nyumbani kabisa ananitaja. Sila mtaki ili au ndaki kwa kinyumbani.
Mm. Ndio.
Sila ndaki ili.
Mm.
Basi akawa anaona kama utani vile anabishabisha, wakamwambia muite aje umuulize huu wimbo kaimba nani.
Mm.
Lakini wewe kwa sababu upendi yeye afanye mambo hayo, ataweza kuogopa kukujibu.
Mm.
Mimi bahati nzuri alivyoniita nikakuta wamerekodi ile kanda ile.
Ndio. Enzi hizo tunatumia tape.
Kipindi hicho tape wamerekodi, wakati mnapigwa tu wakauwai wakarekodi. Wamerekodi, nikaenda pale aliponiita father, namtuma mtu nikaenda pale wakamwekea, kwa kuna saluni pale pale nani tu jirani na nyumbani pale.
Mm. Na nyumbani.
Ndio akamwekea. Walivyomwekea akaniuliza huyu aliyeimba hii sauti ni nani? Mimi nikaa najikuna kuna tu kichwa hapo, najua hapo kitakachoshushwa ni konde moja matata. Nikaitikia kiushingo upande tu, yani huku naogopa ni mimi bwana.
Mm.
Akasema sasa umefanya vitu vizuri sana. Hizi ndio nyimbo za kuimba hizi. Ukiimba hivi, wewe usio na shida, wewe imba tu, mimi nimefurahi tu. Yaani ukiimba hivi nyimbo nimefurahi. Kipindi hicho kwa kuna nyimbo za kina Brother Duli, zile za Nyambizi za nini,
Mm. Mbizi nakupenda, ilikuwa juu.
zilikuwa za mambo ya ajabu ajabu kidogo kwa watu wenye wazee wazee wenye tu heshima.
Duli anakusikia.
Ilikuwa ananisikia Brother Duli na hakuna tatizo. Kiukweli ngoma zao kipindi kile, yani inatoka ile Nyambizi ile.
Mbizi nakupe.
Japo mkubwa. Mara Duli zima taa, sijui tunataka kulala ushakula. Baba ndio kwa pendi kweli. Nyimbo gani sasa hivi? Mimi father alikuwa apendi nyimbo za kina Duli kipindi kile.
Safi bana.
Kwa hiyo nilipofanya ule wimbo wa mama ndio nikapata na ruksa ya kuwa naimba.
Mm.
Kwa hiyo Brother Kid Boy akawa anakuja sasa mpaka nyumbani pale, anantia moyo, anamwambia father, father muache afanye muziki, inawezekana ndio kipaji chake.
Mm.
Kweli kweli bwana, hivyo hivyo. Mpaka Kid akawa anafanya mipango ya mimi kutoka kule Mwanza, kwa sababu studio ilikuwa ni hiyo tu moja, na tukawa tunaona Tetemesha ilikuwepo, lakini Kid alipata wazo tu anilete huko kwenye challenge zaidi.
Mm. Sawa hapa. Na tetemesha vipi? Kitu pia kwa lakini
Akawa amepanga plani za mimi kuja huko, kanitengenezea mazingira kwa ma producer wengine wakubwa wakubwa.
kuja mjini. Mm.
Ndio nikawa na mimi nimekaa kaa kule nasikilizia kwamba ipo siku tutaondoka na Kidi. Kidi mambo yakawa ni mengi kidogo, yakamtingatinga, nikaona usinitanie.
Okay. Mm.
Tumekaa kipindi hicho tena tunafanya nani, tunafanya muziki na ndugu yangu mmoja hivi, rafiki yangu kitambo anaitwa Raja Computer.
Haja ya kompyuta.
Tulikuwa tunajiita wakiwa mobu. Hapo hiyo huo wimbo na uongelea sasa, hiyo ni wimbo ambao nilifanya mwenyewe.
Ikiwa mo. Mm. Ilikuwa 2000 na ngapi ulifanya ile mama?
Na niliufanya ile mama ilikuwa ni 2000 kitu kama hicho, mwaka 2000. Maana hapo hapo hatukuchelewa, tulitoa tena wimbo mwingine mimi na Raja, ukawa umetoka ule ukafanya vizuri.
Mm.
Yani narudisha sasa story nyuma tena.
Aleki boom boom ba.
Acha hiyo hiyo alitoa mwenyewe.
Mm.
Sisi tulitoa flavor, inaitwa flavor.
Yeye kwa mwenyewe kabla ile. Mm.
Hii ni flavor iliyo kamili, vuta raha wala usijali.
Mm.
Bana ba Kampala anti zedi, Nairobi njoni tupati. Enzi hizo tunaitwa kwenye show CCM Kirumba hapo, tunazungusha mikono biti ilikuwa na lina mizuka hilo. Basi tukawa tumejipatia kijina jina sana kule.
Mm.
Bahati nzuri sana nilipokuja kutoa na wimbo wangu wa mama ndio kidogo kani umenipush. Hapo mwenzangu sasa kama ameshachepuka kaniacha mimi peke yangu kule Mwanza.
Mm.
Kaja Dar kufanya, alikuja Dar kufanya muziki, yeye ndo alitangulia.
Raja alikuja da. Mm.
Mimi naenda Dar, roho iliniuma kweli yani. Alafu sasa nikimsikiliza Kidi ananipanga tu. Oh, usijali bwana, nakutengenezea mazingira, fika kule uingie hata kwa Roy. Kipindi hicho marehemu Roy ndio alikuwa rafiki yake sana.
Records.
Ehe.
Mm.
Uingie ufanye kazi pale. Na mimi nikimsikia Roy, Roho ndio inakuwa yani ina kimuhemuhe cha kufanya naye kazi, kwa sababu na mkubali Roy na nakubali kazi alizokuwa akifanya na akina Mr.
Mm.
Blue, akina Ebiskize enzi hizo. Basi yani natamani sana.
Okay.
Hivyo Kidi akawa anapanga tu mipango haiendi, nikaona usinitanie, mimi nikajitupa kwenye treni tu.
Juu kwaje utajuana huko huko, tutakutana huko huko da. Enzi hizo tulikuwa wazee wa kudandia dandia. Nikidandia mimi.
Ilikuwaje story ya wewe kujitupa kwenye treni?
Hiyo ilikuwa
Tufanye story ndo inaanzia pale Mwanza station. Tuanze unatoka nyumbani kuelekea stesheni.
Hapo sasa nimeondoka kwanza, nikamwambia tu father mimi naenda da, nilimdanganya kuna watu wanaenda kule wananipa lift, wananilipia nauli.
Mm.
Kuna watoto wa familia fulani ilikuwa jirani kidogo, walikuwa wakishua kishua.
Mm.
Unaondoka nao? Naondoka nao eh. Kwa hiyo ndio ile issue aliyokuambia Kidi, ndio sisi tunaenda sasa kuanza kupambana huko.
Mm. Mm.
Sawa sawa, baba akanipa tu baraka zake zote, hajajua mtoto wake hapo naenda zangu kupita kwenye usafiri gani wala nini.
Mm.
Nikaondoka zangu na nikaondoka, tulikuwa tuna dogo mmoja tu hivi wa mtaani, naye alikuwa na mpango wa kuondoka, tukawa tumepanga sasa sisi tunaingia mule, tunaingia kwenye treni humo humo, tunaingia, tutakuwa tunazunguka tu humo humo kwenye mabehewa tu humo humo.
Mm. Umecheza na TT Mm.
Ukitokea huku tutatokea huku, toileti ziko nyingi humo humo. Mimi nilikamatwa, lakini kidogo nilivyokamatwa kuna mtu alijitokeza tu Msamaria, basi akawa ni mama mmoja akawa amewabembeza bembeleza pale wale viswahili swahili vingi na nini. Na huyo mama ndo nakumbuka nilivyofika nilishuka naye na ndo nikaanza kukaa naye nyumbani kwake.
Mm.
Nimekaa naye kidogo kama wiki mbili tatu, hanijui, kaniona tu kama tu nimefika sasa
Na alikuwa anakufahamu kwanza. Mm. Kipindi hicho hata video hamna, kwa hiyo nasikia sauti tu.
hata kumwambia mimi naimba basi nilimwambia, nimwambia tunaenda da kule kuna ndugu zangu. Sasa nilivyofika akasema basi tuwasubiri, sina simu hapa, tuwapigie simu kama na namba tu, tuwapigie simu wakupokee na namba ya Raja hapo.
Mm.
Ndio nasema ndio ndugu yangu.
Mm.
Napiga namba haipatikani.
Mm.
Haipatikani. Sasa akaniuliza utafanya twende basi nyumbani kwanza ukakae mpaka ukimpata huyo ndugu yako ndio utanani.
Ulikuwa na miaka mingapi kipindi hicho pia?
Sijui nilikuwa na miaka mingapi mpaka nishasahau.
Ngoma yako ya kwanza hiyo, ngoma ya mama hiyo umetoa ukiwa na umri gani?
Nilikuwa sijui na miaka mingapi. Mama ilikuwa si miaka 12 ile,
Mm.
sio 12, 14, 14 hivi, 15.
10, 15. Mm. Ndio umefanya ile mama.
Kitu kama hicho.
Ukiwa na umri mdogo sana watu wakakufahamu, ukiwa unajaza ma club na kufanikiwa.
Basi nikawa nimepata bahati ya kukaa naye mama, ilikuwa ni mtoni kwa Ziziari.
Mm.
Nimekaa naye baadaye nikawa najaribu kumuomba tu simu, namtafuta huyo rafiki yangu, ehe.
Raja. Huyo ndo ndugu sasa.
Ndio ndugu yangu sasa huyo. Kuja kupatikana ananiambia mimi niko na akina MB Dogi, wakina nani huku, wakina Pingu na Deso huku. Yaani ndo akanitia uchizi kabisa. Kwa wewe ushakuwa superstar hivi unakadi na wakina MB Dogi na wasikiaga tu Latifa.
Yuko tip top kipindi hicho.
See, yani umetoboa kweli ndugu yangu. Kaanza kukata tamaa, akasema mimi huyu ameshatoboa ndugu yangu, mimi nitafika kweli kwenye level zake. Nikawa nasononeka tu. Wewe usijali mwanangu, nitakuunganishia michongo tu, usijali. Sasa fanya hivi, njoo uje huku utembee, uje unitembelee huku. Ni wapi sipajui. Njia panda ya Kagera ilikuwa. Akanialika, nikaanza kuwaza hapa nitaendaje. Bahati nzuri kidogo mwenzangu pale marehemu Abdu Bonge alikuwa analindalinda sana visenti senti.
Mm.
Akaniambia nakutumia nauli hapa, akanitumiaga nakumbuka shilingi 5,000 sijui ile kwenye simu ambayo nilikuwa naitumia pale nyumbani.
Mm. Ndio.
Na yule mama alikuja akaninunulia kisimu baadaye. Sasa hapo alivyonitumia nikafanya mpango, nikamwambia mama, basi nimempata ndugu yangu, ngoja niende, lakini nitakuja naye pia umuone.
Mm.
Nikawa nimeenda. Nimefika pale njia panda Kagera ilikuwa, tumefika pale tumekaa kaa tunapiga story, tukamkuta pale marehemu Abdu Bonge na wasanii wengine walikuwa kuna sehemu ya mazoezi kama hivi iko wazi, wanafanya mazoezi sana, walikuwa hizo wanapiga piga tizi sana, wakina MB Dogi mule, wakina Keisha, wakina nani.
Mm.
Basi mimi nikawa nimejitenga leo na rafiki yangu, tukapiga piga story, akaja Abdu Bonge, huyu nani? Nani anaimba? Abdu Bonge kwa mtu wa masiala masiala sana, anapenda utani utani, kucheka na watu. Anamuulizia, akamuelekeza, akamwambia huyu anaitwa PNC, ameimba wimbo fulani wa mama.
Mm.
Wimbo wa mama upi huo? Kama kuna wimbo nausikiaga sana wa Mwanza huo. Akamwambia eh.
Wimbo naimba mama, akaanza kuniimbia Abdu Bonge. Kumbe naye alikuwa anafuatilia muziki wangu, alikuwa anapenda.
Mm.
Akaniambia, sasa uko wapi sasa? Nikamwambia niko maeneo fulani hivi kwa Azizi Ali kule nakaa. Unakaa na nani kule? Nikamwambia nakaa na kuna mama tu mmoja hivi, wakati natoka Mwanza alinikaribisha tu kwake, nikawa nakaa naye.
Mm.
Sasa kwa nini usije ukakaa na rafiki yako hapa hapa tu unakaa huko? Huko kuna vijana wenzako wanaoimba?
Mm.
Nikamwambia hamna, nipo mimi tu. Mama yenyewe na watoto wake tu wawili, tena hata waimbi. Basi fanya mpango nani uje ukachukue begi yako njoo ukae hapa hapa nyumbani, wanajisikia kama huko nyumbani. Abdu Bonge marehemu ndio alinikaribisha sasa mimi pale sasa nyumbani kabisa anapoishi yeye, na mimi ndio nikawa nakaa hapo.
Tip Top Family. Mm.
Nikatoka na Raja tukarudi kule, nikamtambulisha kwa yule mama, nikamwambia huyu ndio ndugu yangu na ndio hapa kaja kunichukua. Tunaenda huko anakufanyia kazi zake kwa wale wasanii wale wakina MB Dogg.
Mm.
Yuko na wakina MB Dogg, MB Dogg wa moto hapo. Basi sawa. Kumbe mwenzako amekuwa mtu mkubwa.
Mm.
Ndio hivyo anakaa na wakina MB Dogg, wakina Keisha na wengine wengine kibao.
Mm.
Wakina Pingu na Deso wenyewe kipindi hicho wa moto.
Mm.
Basi sawa basi. Sasa huwa unakuja nyumbani unatembea tu, haina shida.
Mm.
Akaingia ndani, kumbe alikuwa ameninunulia kisimu kidogo, akaniwekea na line.
Mm.
Nakumbuka line hiyo nimeacha kuitumia ni sio muda sana, miaka kama 4 tu imepita ndio nimeacha kutumia. Ndio ilikuwa line yangu kubwa naitumia muda mwingi toka nilivyokuwa na asu.
Okay.
Basi nilikuwa nawasiliana naye wakati kama mama. Baadaye alikuja huyo mama alifariki.
Mm. Pole sana kwa sababu alikuwa ni mama mlezi pia.
Nashukuru sana. Kuja akafariki. Basi tulihudhuria kwenye msiba wake.
Mm.
Basi ikawa imepita hivyo, na mimi nikawa nishazoea tu kule TikTok, nikawa na haswa haswa hapo na mambo yangu.
Mm.
Hapo kipindi hicho bado salamani za kurekodi hata kuendelea kurekodi hazipo. Sasa ndio nimekuja kuzipambania sasa za huku Dar sasa.
Mm.
Dar napoona kugumu, japo sawa nakula, lakini sasa nikifikiria kile kilichonileta akijakuwa kizuri. Abdu Bonge ananipa moyo tu, usijali, hapa watu wanatokaga kwa mpango, lazima ufanye mazoezi ndio utoke.
Mm.
Nikawa najituma sana kufanya mazoezi. Nakumbuka kuna gorofa moja pale njia panda Kagera liko juu sana, na kuna kipindi nishawahi kufanya interview pale. Wakati nilisema lazima nikija kusikika nitakuja kufanya interview kwenye hili hili gorofa ambayo mimi ndo nashindaga kufanya mazoezi hapa.
Mm.
Na ikawa hivyo kweli, interview yangu ya kwanza nilifanya na Salama Jabiri, ndio nikapigia pale gorofani.
Mm.
Nakumbuka baadaye sasa wakati tupo pale, Bonge alinipokea tu kama kijana wake, lakini alikuwa pia na malengo ya kunisaidia, japo hayakutimia kunisaidia yeye kama yeye.
Mm.
Kwa sababu mimi pia wakati natoka kule Mwanza, Kidi alikuwa ameshanikutanisha kutanisha na watu, na sisi wenyewe tulikuwa tushakutana kutana na watu ambao mimi bahati nzuri nilikutanaga na mtu mmoja anaitwa Mulibi.
Mm.
Mulibi nakumbuka alituona kwenye show moja ilikuja kule CCM Kirumba, walikuja wasanii wengi tukaperform pale.
Mm.
Sasa akawa anamkubali sana yule mwenzangu yule Raja Computer.
Haja computer.
Baada ya mimi kutoa wimbo wa mama kama peke yangu ndio akajua mimi ninachokifanya, akakiona na akaelewa.
Okay.
Ndio sasa akaniambia, wewe ukija Dar nitafute, nitakusaidia kitu tu ufanye ili uweze kukusaidia wewe kutimiza ndoto zako unazozipenda.
Mm.
Si unapenda muziki wako?
Mm.
Ndio eh. Basi ikawa hivyo.
Okay. Safi sana. Tumepata story kubwa sana ya PNC kutoka ameanza muziki mpaka kafika, akatoka Mwanza mpaka anakuja Dar. Baada ya Dar na mapokezi yaliyofanyika. Turudi nyuma kwanza. PNC ni nani? Kazaliwa wapi?
Ndio.
Jina, kwa nini PNC? Sisi tunafahamu kama mtaki mtaani, lakini tunataka tufahamu hii PNC pia imetoka wapi?
Kweli.
Mm.
Mimi jina langu kabisa la mtaani kwangu, watu ambao tumezoeana uswahilini huko walikuwa wananiita Mtaki. Ila kwa nyumbani nyumbani wananiita Ndaki. Kinyumbani nyumbani Ndaki, Mtaki kwa Kiswahili, Ndaki kwa kinyumbani. Mimi ni Msukuma. Msukuma wa Mwanza, Msukuma wa Shinyanga. Ehe. Alafu
Kwa nini PNC sasa ikaja kutumika?
tunaenda sasa. Baada ya kuwa tumeachana na kundi la Wakiwa Mobu, tulivyotengana tengana kutokana na hustling zetu za maisha, ikabidi sasa mimi nijipe jina na mwenzangu naye ajipe jina lake yeye kama yeye, tofauti na ile tulivyojiunganisha kwamba sisi ni Wakiwa, tukajiita Wakiwa Mobu. Mimi nikawaza sana jina gani nitalitumia kwenye sanaa yangu. Mimi naitwa Pancras, jina kabisa la kuzaliwa.
Kwenye vyeti vyote vinasoma hivi.
Pancras. Pia kuna babu yangu anaitwa Ndaki, baba yangu anaitwa Charles. Nikaona sasa nikijiita Pancras, kuna mtu alikuwa enzi hizo wanavuma vuma anajiita Pancras wa TMK Majita. Alafu alikuwa anaimba, watu wanamsikia na anavuma vuma kweli. Na jina hilo lilikuwa sio geni kwa watu. Ningejiita Pancras tena ingekuwa shida labda mimi kufahamika. Nikawaza nijiite jina gani sasa, PCN? Hapana, nikasema hivi, natumia jina la babu na mimi hilo hilo si ni Ndaki. Natumia na la baba, alafu natumia na la kwangu pia, la kwangu kabisa pia la kuzaliwa, acha ile la kiukoo ukoo. Nikachukua tu kwenye Pancras nikachukua P, alafu kwenye Ndaki nikachukua N, la baba C. Nikapata PNC.
Kada PNC. Yeah.
Japo nikaja nikagundua kuna PNC mpaka viwanja vya mpira huko nje, lakini nikaona poa, kibongo bongo mimi itanisaidia. Na kweli watu wakaja kunijua wakanifahamu kwa jina hilo la PNC. Nikaja kuongeza na nyongeza, nikasema tu mimi naitwa PNC Shino.
Kwa nini Shino hii? Shino imekuja kutuuma sana hii. Tunaogopa.
Shino, Shino, PNC Shino, Shino. Mimi kuna kipindi pia nilishawahi kulia kulia kijijini. Nimekaa kijijini kwetu huko. Kijijini kwetu huko nilikuwa nachunga chunga sana na kuwinda winda Shinyanga huko.
Mwanza, Shinyanga. Shinyanga sehemu gani?
Shinyanga pale wanapaita Ngaganulwa. Ngaganulwa unapajua?
Nasikia tu mitaa yenu.
Ngaganulwa. Nilikuwa napenda sana kwenda mapolini kuwinda, tunatumia tochi, tunaunganisha tochi, tochi inakuwa ndefu, inakuwa ina mwanga sana. Ikifika kipindi cha giza, sisi tunaenda porini, tunaenda na mbwa tunawafunga, tunaenda na marungu au mkuki. Tunaingia porini, tukienda tunawinda, tunawinda. Sasa mimi kila nikimuona mnyama nilikuwa napenda kuita, kuwatoa ishara kwa wenzangu kwa kilugha chetu. Mimi nilikuwa nimezoea kuita tu Shino, hata nikiona ndege tu nasema Shino. Kwa hiyo watu wakawa wamezoea kunitania tania tu Shino, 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 Shino mtaani kule. Basi nikakumbuka sina jina langu lile la utani Shino, huko inawezekana hata watu hawalijui, ngoja tu nilitumie PNC Shino. Nikaongeza na nyongeza, basi na lenyewe likawa limetembea tembea hivyo, PNC Shino, PNC Shino. Kwa hivyo tu watu wakawa wamezoea na lenyewe. Basi
Safi. PNC kazaliwa mwaka gani?
mimi nimezaliwa mwaka 86. Nimezaliwa nina tarehe kabisa.
Sio mbaya.
Kuna wachawi wasubiri tu tarehe yangu waisikie na waniloge hapa.
Tuna Mungu.
Sio. Nimezaliwa mwezi wa 4. Mwezi wa 4 mwaka 86. Inatosha. Wachawi ni wengi, mimi nakwambia.
Na ashawahi kukuroga kwenye mziki wako?
Kwa ameniloga sana. Wewe unafikiri kuna vingapi tumeshapigwa juu? Wao washatuloga sana, ila basi.
Yeah. Tukio gani ambalo wewe kutokea ukajua hili nimerogwa hili? So mpango wa Mungu, mpango wa mtu.
Nani tukio la kunitokea. Sasa mimi niliwahi kunitokea, nilinikuta tatizo kwenye fujo ambazo zilitokea hazinihusu. Alafu nimeenda kwenye show yangu tu vizuri na issue ilikuwa inamhusu mtu mwingine kabisa. Nikaenda kuumia mimi ndani, nilikatika kidole changu hiki na alama mpaka leo. Hiki kiliinuliwa hiki, unaona hiki?
Angalia.
Hiki kilikatika hivi kabisa hivi, kilikatika hivi.
Pole sana.
Kikiishia hapa kikaenda upande, kikawekwa vizuri kwa ajili ya issue ya mtu mwingine. Alafu mimi hainihusu na watu wanapenda kazi yangu, Wanaikubali kazi yangu, nikaja kutokea fujo fujo, nikaumizwa mimi tena.
Pole sana.
Nikaona huu si uchawi huu. Wakati show nimeimba vizuri, nimefunika vizuri, na kuja kupata tatizo mwishoni. Na hilo nao uchawi.
Fresh, hebu turudi kwenye malezi na makuzi. Umetuambia umekulia Shinyanga.
Ndio.
Shule ya msingi umepata wapi elimu ya shule ya msingi na sekondari na chuo kama ulifanikiwa kufika pia?
Mimi hapa bana, usema kweli tu nimesoma Nyamanoro primary pale. Nimesomea Nyamanoro, nimeingia Mwanza Seko kidogo tu form 1 kwenda form 2, mambo yakawa yameingiliana ya kifamilia, sikuweza kabisa kuendelea na shule. Kwa mambo yakawa yameishia hapo. Mimi sijasoma jamani, ila nimesoma tu elimu dunia.
Elimu dunia ipi sasa?
Elimu dunia ya kuishi, kujua maisha ni nini, kuishije na watu basi.
Okay.
Kwa hiyo sikubahatika eti labda kuwa PNC ana elimu kubwa sana, hapana. Kwa hiyo ni hivyo tu, mambo ya kifamilia na nini, nikawa hayakuwa vizuri sana.
Harakati za mziki umeanza lini? Achana kuachia ngoma ya kwanza, kuanza sasa kusema mimi nafanya mziki sasa hivi na kujijua na uwezo wa kuimba pia.
Harakati za muziki mimi nimezianzia shule. Nakumbuka nilikuwa napigwa stick nyingi sana.
Ukiwa la ngapi vile pia?
Ilikuwa darasa la 6, nilikuwa napenda sana kukaa mlimani. Kuna mlima pale Nyamanoro pale. Nilikuwa napenda kupandisha kile kimlima na kaa kule. Sasa yule nani kilanja wetu, si monta wetu wa darasani yule, ndo alikuwa snitch sana. Yaani akishaingia yeye mwenyewe alikuwa anajua mimi ninachokifanya, anajua kabisa ana sehemu pa kunipata.
Alikuwa anaitwa nani huyo jamaa? Hebu mchane kwenye kamera hapo.
Mungu amlaze kwa wema peponi. Ashafariki, sipendi kumuongelea sana.
Ashatangulia mbele ya Mungu. RIP kwake jamaa.
Nilikuwa mimi kwa upande wangu namuona snitch, lakini alikuwa ni mtu poa kwa sababu nakumbuka alikuwa mtu anafanya vizuri sana tu. Lakini sasa ile kunisemelea tu mimi naonekana nimetoroka, niko mlimani kule, anaimba imba mziki ule. Mule mpaka kuna kipindi nilikuwa naonekana mimi, wewe mbona unajifanya unaimba, lakini hata kwenye nini, kwenye ngonjera, kwenye nini, matamasha tamasha ya shule uimbi, umekaa kimya. Wakaanza kunifuatilia sasa ili nionyeshe uwezo wangu, lakini mimi nilikuwa ni mtu fulani naonekana mkimya sana. Tatizo sasa, siku moja tu nikaja kufumaniwa kwenye hicho kilima na mwalimu wetu. Huyo mwalimu ni mkorofi sana, sio wanamuita mwalimu nani huyo, jina mpaka nimelisahau kidogo. Alikuwaga kama hivi mguu wake kidogo ni mlemavu kidogo.
Una tatizo kidogo.
Huyo mwalimu alikuwa anasifika kwa kupiga stiki ule. Akikukuta anavyokupiga na kunyenyekea kidogo, akikishusha ta, unasikia maumivu makali sana. Kwa hiyo nakumbukaga akaja akaletwa kule akanifumania, ndo nilitandikwa viboko pale, nikatulia tulia kidogo. Sasa nikaendelea na shule. Kaendelea na shule, nilipomaliza sala saba bado nikawa nisha bahati nzuri nikifika mtaani kwetu nilikuwa silali. Silali yani kulemba kufanya mazoezi yangu nafanya kama kawaida. Shule nilikuwa sasa nimeacha, sasa huo mlima niliusaliti kidogo. Nikawa nikifika nyumbani mimi na mazoezi, mazoezi na mimi. Saluni za watu zilishanitambua sana, maana mimi kila saluni ilikuwa ni kama mjengo wangu wa mazoezi. Nikishakosa tu sehemu na kanda yangu, naingia saluni ya mtu namuomba, naomba nifanye mazoezi kidogo. Na vile labda ule utoto utoto watu walikuwa wanafurahia tu bana, we fanya bana, wananipanipa moyo. Kwa hiyo nilikuwa najitahidi nafanya mazoezi hivyo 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 hivyo. Basi mwisho wa siku shule tulipomaliza ndio sasa hiyo nikawa niko busy sana harakati harakati za muziki, mpaka huyo sister yangu Jamila yule akawa ananipitia pitia, tunaenda huko kwa Mo, najitumatuma hivyo, ndio harakati zilivyoanza hivyo mpaka kuja kurekodi wimbo wa mama.
Ngoma yako ya kwanza kuandika ilikuwa ni ngoma gani sasa?